Mimi naitwa Godwin Rwezaula, ni mkulima hapa katika kijiji cha Kauzeni Mfine. Nalima mazao ya miogo, migomba na mazao mengine ya matunda. Hapa nina aina kuu tatu za miogo ambayo ni kiroba, kipusa na chereko. Hizi aina zote ni aina nzuri ambazo zimechaguliwa kwa sababu ya sifa zake. Sifa kuu ni ukinzani wa magonjwa. Tunajua kwamba sasa hivi miogo mingi inashambuliwa na magonjwa kama batobato na michirizi kahawia ambayo inaleta hasara sana kwa wakulima. Kwa hiyo kwa kuona hivyo zimechaguliwa miogo ambayo ina ukinzani na magonjwa, na hizi ni baadhi ya aina za miogo ambazo ni nzuri sana, zina ukinzani na magonjwa haya. Miogo hii nilipanda mwezi wa 5 kwenda wa 6 mwaka jana baada ya mwisho wa mvua za masika. Cha kwanza lazima uandae shamba vizuri, kuondoa kama kuna na visiki, kuna miti uondoe. Cha pili ni kulilima kuhakikisha unalima mara ya kwanza, na baada ya kulima sasa unaandaa kwa ajili ya kupanda. Miogo haihitaji kuandaa sana kama kupiga aro, ila ukishalima unaweza ukaanza kupanda na aidha kwenye kilimo cha sesa au kwenye kilimo cha matuta. Kwa hiyo hapa zaidi nimetumia kilimo cha sesa, ila nilikuwa nainua kituta kidogo kwenye sehemu ambayo napanda muogo. Na miogo hii inapandwa mita 1 kwa 1 kwa kutoka shina na mstari hadi mstari. Kwa hiyo kwa njia hiyo mkulima ategemee kuwa na mashina kama 4000 kwa ekari moja. Cha kwanza pingili inahakikisha ina macho ya kutosha, angalau macho yasiyopungua 5 yawe ardhini na mengine kama 3 nje. Kwa hiyo tunasema pingili ziwe ni kwenye sentimita 20 hadi 30 kwa urefu wa pingili moja. Hayo huo ndo urefu, na ziwe zimekomaa vya kutosha, zisiwe zile teketeke changa, ziwe zimekomaa vya kutosha. Na unachagua zile pingili ambazo hazijaathirika aidha na magonjwa au na wadudu. Inabidi mtu aweze kujua ni sehemu gani ya juu ambayo muhogo utachipua. Kwa hiyo ili kuweza hivyo huwa tunatofautisha mkato. Kwa hiyo tunasema kwamba mkato wa juu wa chini unakuwa ni wa mchongo umechongoka, na mkato wa juu unakuwa umekatwa sawa sawa, ambayo tunasema ni flat. Kwa hiyo hii akiweka, hata kama ni mkulima ambaye akushiriki kwenye kukata, akiangalia ule mchongo anajua kwamba huku ndio chini kunapaswa kuingia kwenye udongo na huku ndio juu kunapaswa kwenda hewani. Kwa hiyo maana ukiweka kinyume, sehemu ya juu ikaangalia chini, basi hii miogo haiwezi kuzaa. Muhogo ni zao zuri sana ambalo halihitaji huduma kubwa sana kwenye kuhudumia shamba. Kwa hiyo miogo kinachotakiwa ni kuandaa vizuri shamba, kuwa na aina safi, yani aina safi ya muhogo nzuri inayohitajika. Na ukishaandaa shamba, kuliandaa lisiwe na uchafu, liwe vizuri, basi baada ya hapo unapanda katika hatua au katika nafasi inayotakiwa. Uzuri wa miogo ni kwamba kwanza inavumilia ukame. Kwa hiyo hata kama ninavyokuambia kwamba hii nilipanda baada ya kipindi cha masika, kwa hiyo inavumilia ukame. Na cha pili ina uwezo wa kuvumilia magonjwa, na ya tatu haitumii viuatilifu. Huwezi ukasema kwamba tumepiga dawa hapa, haupigi dawa. Kwa hiyo gharama za uzalishaji kwenye muhogo zinakuwa ndogo sana kulinganisha na mazao mengine. Kwa aina hii ya kiroba huwa inatakiwa ni miezi 8 hadi mwaka kuvuna. Ikizidi hapo inaweza ikaharibika. Inakuwa kama hivi, inakuwa hivi vizuri. Kama nilivyokuambia kwamba tulichagua aina ambazo zina ukinzani na magonjwa. Kwa hiyo hapa hatujapata shida sana ya magonjwa. Wadudu walikuwepo kidogo kama hawa tunaita mealybug, kuna wengine kama tunaita vidudu gamba au scale, au kidogo walisumbua kidogo, lakini hawana usumbufu mkubwa. Kwa hiyo hatujatumia viuatilifu vyovyote katika kuwadhibiti kwa sababu athari zake ni ndogo sana. Mbinu ya kwanza ni kutumia viuatilifu. Kwa mfano, inaweza ikatokea labda kuna wale mburumundu, tunaita mburumundu ni wale kama panzi wanaokula. Wale wakitokea huwa wanakula sana miogo, wanakula majani yote. Kwa hiyo ukiona kama hilo limetokea, lazima uwadhibiti kwa kutumia viuatilifu vilivyopendekezwa na wataalamu ili uweze kuwadhibiti. Na hii huwa inatokea ni mara chache sana, lakini ni vizuri mkulima akajiandaa hivyo, akajua kwamba ikitokea atahitaji kiuatilifu ili kuwadhibiti.
Likiwa ni zao la mizizi, linapendelea zaidi udongo tifutifu hadi kichanga. Ikiwa ni udongo mfinyanzi, linaizuia ile miogo kupanuka. Kwa hiyo muhogo wako unakuwa na shepu ambayo sio nzuri, unakuwa sura sio nzuri, pia unakuwa mdogo. Lakini ukipata udongo wa kichanga au tifutifu, basi unacheleza vizuri. Na pia hali ya hewa. Uzuri ni kwamba muhogo una uwanda mkubwa sana wa hali ya hewa, kuanzia uwanda wa chini mpaka wakati, joto la sehemu zenye joto kubwa na joto la kadiri, lakini sio sehemu zenye baridi sana. Sehemu zenye baridi sana inaweza isifanye vizuri zaidi, lakini sehemu za joto la kawaida, kwa hiyo kuanzia ukanda wa pwani, ukanda wa kati, na hata ukanda wa juu kama mikoa ya Kigoma, Bukoba huko Kagera inafanya vizuri. Shida inakuwa kama sehemu zenye udongo wenye volkano kama sehemu za Kilimanjaro ambako kunakuwa na sumu ile kubwa ya cyanide ambayo inafanyaga miogo inakuwa na sumu. Kwa hiyo kula wapendelei sana kulima miogo. Mapato kwanza inategemea kulingana na msimu, kwa sababu bei ya miogo huwa inashuka na kupanda. Lakini kwa kadri kiroba cha kilo 25 kinauzwa kati ya 20,000 hadi 30, 30,000, 20 hadi 30. Kwa hiyo kwa mkulima ambaye amelima vizuri ana uwezo hata wa kupata viroba kama 100 hadi 200 kwa eka. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba inalipa, lakini kulingana na sehemu uliyopanda na aina uliyopanda na msimu ule ambao unauza. Kama tulivyosema kwamba muhogo ni zao ambalo linavumilia ukame. Kwa hiyo yale maeneo ambayo yana matatizo ya mvua nyingi wanaweza wakajikita zaidi kuzalisha zao la muhogo kwa sababu halitawaangusha. Lakini pia unaweza ukalipanda kipindi cha karibu na mwisho wa mvua au mvua za vuli, wakati wa mvua za vuli, kwa sehemu ambazo zinapata mvua mara mbili kwa mwaka. Huo ndio muda mzuri wa kupanda muhogo. Kwamba bei ya muhogo huwa inashuka na kupanda. Kwa hiyo uweze kupata soko la muda mrefu, basi miogo yako itofautishe katika umri, kwamba miogo baada ya unapanda baada ya miezi miwili labda unapanda mingine na unapanda mingine. Kwa hiyo utaweza kuwa kwenye soko kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata ile bei ikija kupanda, basi itakukuta wewe uko kwenye soko, na hiyo itakuhakikishia wewe kupata mapato ya kutosha kuliko ukiwa na miogo yako yote umeipanda katika msimu mmoja. Kama bei ikishuka, basi wewe utakuwa umepata athari. Lakini unapokuwa umepanda kwa kufuatana, basi una uwezekano wa kupata ile bei nzuri sana ya muhogo. Na sasa tunawahi kama sasa hivi tunasema karibu kuna mfungo wa Ramadhani, basi kwa wakulima ndo hapo wanauza sana miogo. Wateja wetu hapa kwa Morogoro ni wale wanaokaanga miogo. Wanakaanga, wanauzia watu, wale wakina mama ndo wateja wakubwa wa miogo. Kwa hiyo tunaowategemea zaidi, na wale wanaouza labda kwenye migahawa akina mama. Lakini pia katika maeneo mengine wanazalisha kwa ajili ya ugali ya unga, lakini kwa hapa Morogoro sio, hawatumii sana unga wa muhogo. Kwa hiyo hatuzalishi kwa ajili ya unga zaidi. Ni aina za miogo zinaweza kufaa katika hayo matumizi yote, lakini kuna ile miogo ambayo kwa kiasilia ina uchungu, ile inafaa zaidi kwa ajili ya ugali, na mara nyingi inalowekwa angalau kwa siku 2 hadi 3 ili kupunguza ile sumu, alafu inaanikwa, inasagwa, basi inakuwa imepunguza ile sumu. Kwa hiyo ile mara nyingi inapendekezwa kwa ugali, maana ukiila kwa kuchemsha inakuwa na uchungu fulani. Kwa upande wa masoko tunaweza kusema kwamba ni changamoto, kwa sababu sasa hivi tunaongelea kilimo cha mkulima mdogo na wakati, lakini tunapokwenda kwenye uwekezaji wa kibiashara tumepata changamoto kidogo, kwa sababu kuna wawekezaji ambao walikuwa wameonyesha kwamba wanakuja kununua muhogo kama kupeleka China, sijui kwa ajili ya wanga, lakini soko lao limekuwa sio aliaminiki. Linakuja wanasema kwamba tutachukua, lakini watu wanapanda miogo mingi alafu baadaye unakuta hawachukui. Lakini pia kingine ni kwamba hatuna watu wengi wanaojishughulisha na kusaga kwa mfano miogo kama ilivyo mahindi, kwamba utakuta mashine nyingi ambazo inasaga na kupaki miogo. Kwa hiyo unakuta muhogo unabakia ni kwa ajili ya ulaji wa kawaida. Kwa hiyo inafaa kwa mashamba ya madogo na mashamba ya kati, lakini kwa uwekezaji mkubwa bado tuna changamoto ya soko. Kama tulivyoona kwamba muhogo unaweza kuwa na matumizi mengi sana Kwa ukiona sasa hivi miogo inatengeneza, wanaweza wakaitengeneza mandazi, wanaweza wakaitengeneza chips, na nakuta kuna chips za muhogo. Lakini pia muhogo unaweza majani yake yanaliwa kama mboga, tunaita kisamvu, na pia kuna matumizi kama kuni. Kwa hiyo basi muhogo unakuta majani yanatumika, shina linatumika na mizizi inatumika. Kwa hiyo kwenye muhogo hutupi chochote. Na pia chakula cha mifugo kama inaweza kutumika kama chakula cha mifugo. Mimi sana sana nashauri wakulima kwamba kwa sababu ya changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi sasa hivi tujikite kwa mazao kama haya ambayo kwanza yana gharama ndogo ya uendeshaji wa shamba, yana uwezo wa kukabiliana na tabia hizi mabadiliko ya tabia nchi kama ukame, yana uwezo wa kukabili magonjwa ya kila siku. Sasa hivi kila zao inabidi upige dawa nyingi, sumu nyingi, lakini muhogo hauhitaji sumu. Kwa hiyo napendekeza kwamba muhogo uweze kuwekewa maanani, wakulima wauweke kama ni zao la biashara, na waende kwa wataalamu waelekeze zile aina nzuri ambazo zinavumilia magonjwa na ukame, basi wataweza kufaidika na kilimo cha muhogo.